Huyu anayesumbuliwa na mgongo, Mungu anakufungua. Ni kama umekuwa unawekewa bila kuwekewa vitu fulani, huwezi ujisikii sawa. Yaani kuna vitu ambavyo vinakusaidia mgongoni. Hivi napoongea Mungu anakufungua hapo kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen.
Nina vyuma mgongoni. Nilipata ajali nikafanywa operation mpaka mara 4. Sasa nina vyuma mgongoni, nimekwenda India mara 3. Mara ya mwisho ndio India mara 4, nikafanyia operation mara 3.
Umeenda India mara ngapi? India mara 4.
Nilifanyia operation ya kwanza Muhimbili. Baadaye nilipokwenda kupimwa Nairobi wakaniambia walinifanyia operation vibaya. Nikawa referred India. India nimekwisha fanywa operation 3, na ya mwisho wameniwekea vyuma mgongoni na vinaniuma.
Kwa hapo uliko na vyuma ndio vinakusupport.
Ndio mtumishi.
Vinakusupport.
Vinanisupport lakini naumwa sana.
Nimesemaje? Bwana akaniambia kuna mtu mmoja hapa ni mwanamke. Nikawa nashika mgongo hivi. Nilikuwa wapi? Nilikuwa hapa. Nimekwambia leo ni tarehe 12 mwezi wa 12. Leo ni siku yako. Kwa alikuwa wapi? Alikuwa hapa. Kuna mtu mmoja ambaye yuko mwanamke hapa. Kwamba kuna mgongoni kuna vitu vinamsaidia, vinamsupport mgongo. Hebu jaribu kuwaza, mama anasema amefanywa operation sijui mara ngapi? Mara 4 amefanywa operation. Na alipoenda Nairobi kupima akasema operation ilikosewa.
Operation ya kwanza ya Muhimbili, nilifanywa operation ya kwanza ya Muhimbili nilipopata ajali. Ndio waliponifanyia MRI Nairobi kabla sijaanza Tanzania, wakaniambia kwamba walinikosea. Nilipopelekwa India wakasema waliyekufanyia operation Muhimbili walikufanyia vibaya.
Muhimbili walikosea.
Sasa
Ikabidi wakufanyaje sasa? Wakuweke.
wakanirefer India. Nilipokwenda India
Tunaomba tuonyeshe, maana wanadamu hawezi amini. Unajua watu wanasema unajua manabii, watu wanatukana sana manabii. Sasa manabii hawa ni watu wanabahatisha. Tuonyeshe kidogo tu. Tuone tu alama kidogo. Alama kidogo tu kwanza. Maana watu hawaamini, inabidi tuone. Na amini wengi baada ya kuona hapa mtaamini kwamba Mungu anawaona na nyinyi na anawasikia. Kila mmoja aliyoko hapa kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu, wale wa mama kidogo tu. Hamna?
hapa ndipo hamna tatizo mimi kuonyesha, ili mradi tu Bwana Yesu anifungue, nimeteseka sana.
Oh. Oh. Kwa hiyo kuna operation inaonekana, operation.
Operation hapa zimekuwa kubwa sana, zinakuwa hapa ndio walikata wakatoa mfupa hapa, wakaunga huku operation ya 3, lakini hii hapa operation ilitoka hapa kuja hivi.
Inaonekana. Oh. Naomba tu. Kwa hii ni operation. Tunaomba yule wa kamera tuone vizuri. Hii ni operation.
Hapa ni operation 4.
Kwa hiyo waliokukosea ni nani waliokosea?
Waliokosea ni Muhimbili.
Muhimbili. Kwa hapa kuna vyuma.
Hapa kuna vyuma vinatoka hapa mpaka hapa.
Vyuma viko hapa ndani.
Viko ndani ndio.
Basi. Basi. Kuna watu wengine hawana hata huruma, sasa tuone na sisi. Huyu mama jamani, mimi unajua mwanadamu wa kawaida hawezi kujua tatizo la mtu. Mimi ukinikuta niko huko barabarani airport, niko nyumbani, huwa nakaa na mtu mwenye hata sijui. Ni mpaka Mungu aniambie. Mimi mwanadamu ni kama wewe tu wa kawaida. Mpaka anayejua mambo ya siri ya mtu ni Mungu. Sema amina. Ndio hiyo sasa. Na kwa nini Mungu anasema hivi? Kwa sababu mama kama amekata tamaa. Unajua leo kuna watu wanamuomba Mungu, wanaona kana kwamba Mungu hayupo kabisa. Ndio maana Mungu ameruhusu huduma za kinabii ili watu waamini Mungu anawasikia. Sema amina. Katika mkusanyiko huyu ametoka huyu tu. Na nimeeleza vizuri kwamba tayari kuna vitu viko huku vinamsaidia, kumbe huku ndani kuna chuma. Kwa hiyo Mungu Anainua manabii ili kudhihirisha kwamba Mungu bado anawapenda wanadamu na Mungu anasikia. Kwa hiyo mama amelia kwa muda mrefu. Sasa leo anakutana na ujumbe kama huu, atapata imani, atasema kweli Mungu yupo, ataongeza nguvu ya kumpenda Mungu zaidi. Sema amina. Kwa sababu amekutana na Mungu uso kwa uso, kwamba kweli Mungu amesikia kilio chake na akamtuma mtu kutoka Mwanza.
Amina.
Mungu akishaonyesha kitu kama hiko, tayari Mungu ameshamponya tayari.
Amina. Amina.
Hivyo vyuma, wewe sahau habari ya vyuma. Yuko mama mmoja kule Mwanza alikuwa anatembelea magongo hivi mawili. Walimwekea vyuma, alikuwa hawezi kusimama, akisimama anaanguka. Kwa hiyo baada ya maombi vile vyuma viliyeyukiwa huko huko ndani. Leo yule mama ni pande la mtu hivi. Miaka karibia sio ni mitatu ilishapita. Yuko barabarani. Sema haleluya. Kwa nguvu ya Mungu leo ni mkesha. Nitaomba nipate siku. Natamani kama ningerudi Biafra tena, sijui nirudi wapi, eneo kubwa, nifundishe watu nguvu za Mungu. Jinsi ambavyo nguvu ya Mungu inaweza ikayeyusha chuma kama iko. Na hii nguvu ya Mungu haionekani kwa macho, lakini ni nguvu kubwa kwa namna ambayo sijawahi kuiona. Anapoiruhusu tu hivyo vyuma atasikia kama vile kuna moto unawaka, alafu basi shida imeisha. Sema amina.
Amina.
Akija Jumapili atatoa ushuhuda hapa.
Amina.
Wangapi wanataka huyu apone mama huyu? Na sio tu anapona, eh?
Na magoti yanauma, walisema wanifanyie operation nilivyokwenda mwisho nikasema
Yaani jumlisha vyote, wewe jumlisha vyote. Leo Yesu amekutana na wewe leo.
Amina.
Yesu amenituma kwako.
Amina.
Yote yanaisha.
Amina.
Uchungu wote mama, samehe. Kwa sababu naona kwenye historia ya maisha yako ya ndoa umepita katika maumivu makubwa sana.
Amina.
Samehe yote.
Ni kweli mtumishi.
Samehe yote. Samehe huyo mwanaume. Sasa wakati nakuangalia hapa naona picha ya mwanaume.
Amina. Amina.
Uzale kusamehe.
Niko tayari kusamehe.
Samehe kwa sababu katika historia ya maisha ya ndoa huyu mama ameshaumizwa sana. Acha tu huku mgongo, lakini muulize historia ya maisha yake ya ndoa. Samehe. Uko tayari kumsamehe?
Niko tayari kusamehe mtumishi kwa jina la Yesu. Na Yesu anisamehe.
Ataeleza baadaye. Mume wako yuko wapi?
Mume wangu yuko Bukoba na nasikia akachukua mwanamke mwingine. Sasa mimi sina cha kumsaidia na baada ya ajali.
Kachukua mwanamke mwingine. Usilie, usilie. Kwa nini uko huko Bukoba yuko kule?
Mtumishi, mwaka 1992
Sikia historia hizo.
niliteuliwa kuwa kiongozi wa mkoa. Hapo hapo na mume wangu akawa amefikisha umri akastaafu. Kwa hiyo
Ah, basi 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 tuache. Kiongozi wa mkoa tuache. Mbona umetulia sana? Nimesema umuulize historia ya ndoa, eh? Nimekatisha. Mungu anataka mtembelee mama. Asisahau tarehe 12 mwezi wa 12. Mungu anakugusa huku, anagusa na mume wako, anagusa na watoto. Uko tayari? Nyosha mikono yenu wote, nguvu ya Mungu ipite. Asante Bwana Yesu kwa damu yako. Mama huyu akapone kuanzia saa hii. Nitakaponyunyiza maji juu ya mwili wake, mifupa ikajiunge, mifupa ikakae sawa sawa, vyuma vikayeyuke, familia yake ikafunguke kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa nguvu yako. Fungua kinywa chako. Asante Yesu. Unaona, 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 unaona? Mwache hapo chini. Mwache, mwache, mwache. Wanasema mgongo unavunjika. Mwache, usimguse. Yuko chini ya upako.
Oh, ainuliwe, ainuliwe, ainuliwe,
Jina lako nani?
Mimi jina langu Gaudi KP Slute.
Okay. Unatokea wapi?
Natokea airport.
Airport.
Ndio.
Hebu tuambie shida yako ilikuwa nini?
Shida yangu ilikuwa ni kwamba nilifanyiwa operation, nilipata ajali ya gari.
Aha.
Nikafanyiwa operation mpaka sasa hivi operation 4.
Operation 4.
Ndio.
Ulipata, ongea kwa sauti, ulipata ajali.
Nilipata ajali ya gari
Aha.
na nikavunjika mifupa ya mgongoni.
Mifupa migongoni. Kwa hiyo ikawaje, madaktari wakasemaje?
Madaktari nilipofika, nilikuwa Kigoma wakanisafirisha kunileta Dar es Salaam kwa sababu walikuwa hawawezi kunihudumia.
Ndio.
Muhimbili wakanifanyia operation ya kwanza, lakini haikufanikiwa.
Aha. Ndio.
Baadaye wakanipeleka India.
Ndio.
India nimefanyiwa operation, jumla operation 4,
Operation 4. Wapi wamekufanyia operation 4?
mgongoni na pembeni hapa.
Sawa, tuliona hapo. Kwa hiyo unasema kwamba walikufanyia hizo operation ni wapi? Hospitali gani walikufanyia hizo operation?
Operation ya kwanza nilifanyiwa hospitali ya Taifa Muhimbili. Operation ya pili na ya tatu nilifanyiwa Indraprastha Apollo Hospital India.
Uko India.
Operation ya 4 nilifanyiwa huko huko India. Na operation ya 5 ambayo waliweka vyuma hivi ambavyo natumaini mnaviona hapa kwenye x-ray.
Vinaonekana hapa. Viko wapi? Hem tuonyeshe. Hivyo ndio vyuma hapo kwenye hiyo kalamu hiyo inaonekana hapo.
Ndio.
Hivyo ndio vyuma. Na vingine hivyo huko kwenye hiyo x-ray hapo. Kwa hiyo hivyo ni vyuma. Anasema hivi, alifanyia operation sijui ya ngapi na ya ngapi na ya ngapi, umesikia operation zote sijui 5. Na akafanyia na huko India. Kwa hiyo anasema wamemwekea vyuma na x-ray hii inaonyesha vyuma hivyo hapo vimewekwa. Kwa hiyo hapo mgongoni ana vyuma vizito sana ili kumsupport aweze kutembea. Tunashukuru. Kwa sasa baada ya hapo huko India walisemaje, watakusaidiaje?
Walisema basi wamemaliza, lakini nikaendelea kuwa nasikia maumivu makali sana.
Kwa vyuma walisema anatoa baada ya muda gani?
Havitoki. Walisema labda baada ya miaka 50 kama vitaniletea matatizo.
Oho. Kwa hiyo ni vyuma vya kudumu kwenye mwili wako.
Ndio.
Sasa baada ya hivyo vyuma vilikusaidia au havikusaidia?
Vilinisaidia kiasi.
Na kiasi gani havikusaidia?
Kiasi gani? Kwa sababu niliendelea kusikia maumivu. Kuna kipindi nasikia maumivu makali sana.
Makali sana.
Ndio.
Sasa nini kilitokea kwenye mkesha wa tarehe 12 mwezi wa 12? Nini kilitokea?
Tarehe 12 wakati natoka nyumbani, hata wanangu wanaweza kutoa ushuhuda, nikawaambia, yani ninavyojisikia siendi kwenye mkesha wa kanisani Winners, nitakwenda kwenye mkesha wa Nabii Malisa,
Shikia vizuri hivi. Shika vizuri.
kwa sababu nasikia sauti inaniambia kwamba niende huko nitapata muujiza wangu. Utapata muujiza? Nikasema ndio.
Okay, twende tu kwa ufupi, twende kwa ufupi. Kwa unasema tarehe 12 ukajisikia kuja hapa, si ndio? Kuja hapa kanisani, si ndio?
Tarehe 12 mwezi wa 12 nikajisikia kuja kwenye mkesha.
Kwenye mkesha. Kwa nini kilitokea? Kilitokea nini kwenye huo mkesha, unakumbuka?
Nilipokuwa pale lori ya pili mstari huu, wakati unaendelea kutoa unabii, ukasema kuna mtu mmoja, au niseme mama mmoja, ana vitu viko hapa kwenye mgongo, ndio vinamsapoti. Bila kumsapoti hawezi kuwa na nguvu, hawezi kutembea vizuri. Yani ghafla niliruka kama mshale pale kiasi ambacho nisingeliweza kukimbia siku nyingine zote. Niliruka nikaja nikakutana na wewe hapa.
Huyu anayesumbuliwa na mgongo, Mungu anakufungua. Kama umekuwa unawekewa bila kuwekewa vitu fulani, huwezi ujisikii sawa. Yaani kuna vitu ambavyo vinakusaidia mgongoni. Hivi napoongea Mungu anakufungua hapo kwa jina la Yesu Kristo. Piga kelele amen.
Nina vyuma mgongoni.
Una
Nilipata ajali nikafanyiwa operation mpaka mara 4. Sasa nina vyuma mgongoni, nimekwenda India mara 3. Mara ya mwisho ndio India mara 4, nikafanyiwa operation mara 3.
Umeenda India mara ngapi? India mara 4.
Nifanyiwa operation ya kwanza Muhimbili. Baadaye nilipokwenda kupimwa Nairobi wakaniambia walinifanyia operation vibaya, nikawa referred India. India nimekwisha fanywa operation 3, mara ya mwisho wameniwekea vyuma mgongoni na vinaniuma.
Kwa hapo ulipo na vyuma ndio vinakusupport.
Ndio mtumishi.
Vinakusupport.
Vinanisapoti lakini naumwa sana.
Ndio.
Mwese, ukaniuliza vipi? Nikasema huyo mtu naye nimzungumza mwenye vitu mgongoni ni mimi, nina vyuma mgongoni.
Ukakiri kwamba ni wewe.
Ndio, nikasema ni mimi.
Ehe.
Haya. Basi ukaanza kuniombea, na katika kuniombea ukatamka kwamba vyuma vimeyeyuka.
Haleluya. Vyuma vimeyeyuka.
Yeyuka. Kwa msingi huo mimi hizi x-ray nilileta tu kuwaonyesha kwamba mtumishi wa Mungu alisema kwamba labda ngoja tuone mshono, wengine wanasema labda hata vyuma hana. Nimeleta tu makusudi ili muone kwamba vyuma vipo.
Aha. Vyuma vipo.
Lakini baada ya kutamkiwa neno hilo, kwa sababu najua kabisa ni neno la Mungu lililonitamkia kwamba vyuma vimeyeyuka na neno la Mungu halianguki chini bure, na katika Yeremia 33:6 anasema nitawaletea afya na kuwaponya. Naamini kabisa nimeponya na vyuma vimeyeyuka. X-ray nitakayoleta ifuatayo,
Ehe. X-ray ifuatayo itakuwa
naamini x-ray ifuatayo nitakuwa sina vyuma vimeyeyuka.
vimeyeyuka. Okay. Baada ya yale maombi na unabii, ulihisi nini kwenye mwili wako? Ulihisi badiliko lolote labda?
Ndiyo, nilihisi badiliko lolote, maumivu yalipungua.
Ndio. Ndio.
Yale ambayo yalikuwa yanafanya, kama kwa mfano hivi nimesimama hapa ningelishasikia maumivu sana kiasi cha kutaka kukaa chini.